Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kuifuatilia Tuzo Online, na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo ili kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali pamoja na video zetu ambazo tunakuwa tumekuwekea hapa. Taarifa tulionayo hivi sasa inatoka Mahakama Kuu ambapo imetengua hukumu ya Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu iliyowatia hatiani mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake 7 na kuamriwa kulipa faini ya shilingi milioni 350 au kwenda jela kwa miezi 5 kila mmoja. Mbali na kutengua hukumu hiyo, Mahakama Kuu imeamuru viongozi hao kurejeshewa faini ya shilingi milioni 350 waliolipishwa baada ya kutiwa hatiani. Viongozi hao walitiwa hatiani Machi 10, 2020 kwa makosa 12 kati ya 13 ambayo walishtakiwa Februari 2018. Makosa hayo ni pamoja na kuitisha maandamano bila kibali na kusababisha vurugu. Mbali na Mbowe, wengine walioshtakiwa katika kesi hiyo ni Dr. Vincent Mashinji ambaye kwa sasa ni mwanachama wa CCM pamoja na katibu mkuu wa Chadema John Mnyika, naibu katibu mkuu Mwalimu Salum Mwalimu Zanzibar, mchungaji Peter Msigwa na John Heche. Wengine ni wabunge Esther Matiko, Halima Mdee na Esther Bulaya. Wakati kesi hiyo ikiendelea, wanasiasa hao waliituhumu serikali kuwa inatumia mahakama kama njia ya kuminya viongozi wa upinzani. Niendelee kukukumbusha kusubscribe kama bado hujafanya hivyo ili kuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.